Wadau, kwani Wakirumba alitulia? Alitulizwa bori ama kulienda aje? Nimeangalia hata Facebook yake, ile matusi alikuwa ametusiana yote ishafagiliwa. I think saa Murima tuko side moja sasa. I think Betty aliweza kupashwa na akafunzwa adabu venye inafaa. Because hata yeye Betty alikuwa amekuja sana, but I don't advocate for journalists kwenda huko nje kutusiana matusi githemba that. I hope umesoma lesson yenu, usikanyange Wakirumba. Utakanyangwa, nitakukanyanga buda. Hiyo ni kali, hiyo ni kali. Sijaiona Wakirumba akiwa amejamu hiyo yake yote, naonanga tu akismile smile pale kwa radio akifanya kazi yake poa, but this time round, hey, alikuwa ameuka sana. We, ile matusi ilikuwa inaanguka pale ni ile ulikuwa unasema dunia ipasuke tu nishuke, because venye githemba matusi inakuja hapa mbio mbio tutamalizwa. We, mimi nilisikianga hiyo matusi jamani, ni kwanza ni AI hiyo ama ni Wakirumba nimesikia, because nimegojea Wakirumba mwenye ametulia, hananga mambo mob, mwenye anakuanga tu hapo, hey, aki tusiende hii side, tusiende kupigana na hiyo side, ana correct, anaambia gava iache upuzi, anaambia Kasongo acha ujuaji. Huyo ni Wakirumba ambaye ni lakini wa last weekend, hey, guarana guarana ilikuwa imetembea. Alafu sasa boy child wa kwake naye akaingilia, anaitwa Waithaka. Waithaka naye ni stima. Waithaka pamoja na wa brothers wake walisema hapa hapa tunaingia nayo nayo nayo, kufagia, kufyeka, kusonga nayo. Do you imagine hata walikuwa wamempangia kumpiga wo, walikuwa wamepangia kwenda kupiga Betty, na Betty alikuwa huko kwa msituni huko, alikuwa msituni Laikipia, sijui place gani, eh? Hiyo nayo ilikuanga crazy. Siwezi igojea kuona drama ingine. And by the way, kuna hawa content creators nimeona hapa wanacheza cheza kwa streets, wanacheza content moja safi sana. Ngoja niwachezee moja msikie. Sikiza hapa.
Kama kiasi nilikuwa naona unaweza kuwa unaweza nipea loan.
Mhm. Ya ngapi?
Wewe uko comfortable na
Okay, mnapatana na msee tao na hawa wase wanafanyanga hizi content on the street, anakwambia hebu pigia demu yako uone kama anaweza kukopesha. Ah, in fact ni girlfriend. Pigia girlfriend yako phone umwambie akukopeshe do fulani tuone kama anaweza kukopesha, ama ni wale wa sina kakitu, hata nilikuwa nataka utume za chumvi because maharago yani roskoko ya Betty imekosa kuiva. Unajua sasa sisi watu ya Murang'a, okay, tuondokee hiyo ya Murang'a. Murang'a wanachoma. Okay.
pesa ngapi? Just like kukuwekea namba na maybe kuna loan upeanangi.
Sasa ina depend na unataka ngapi.
Sasa nikikwambia nataka 1 million utanipea, Chris?
Hiyo si reasonable, najua hizi ni
Okay. Just imagine umeenda hapo umejichocha umejichocha, hey, demu yangu akisikia mi nataka loan ata come through, alafu akuangushie matusi ingine, ha? Unaweza fanya aje akuangushie matusi kama hii? Goja nikushow. Hey. Sikiza sikiza.
Na ukiona umekuja kwangu tukapiga mechi, wewe una smile smile hapo na mimi si smile, yani nimebonda tu na hata ujali, eh? Hebu enda home, nataka kujibaka. Yeah, mbona una smile smile hapo peke yako? Hata mimi nataka kusmile. Kuja kwangu unafanya fanya vitu.
Aki guys. Ati anataka kujifanyia nini? Guy, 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 guy. Kuna mtu amesema hapa ati wewe ndio mtaro. Sasa is your question answered? Tell them babe. Hmm? Hata asiende, acha akae tu hapo. Hata mimi naji bado ai. Kwani hii content mulisema ifikie class? Hey.
Mmefanya tuipeleke the next level. Kama hivyo ndivyo mnataka. Hiyo sasa lazima tuichukulie serious. Hiyo sasa lazima tuichukulie serious. For God's sake, for God so loved the world and he gave his only son. So the begotten son unataka aende nyumbani. Na unasikia, for God so loved the world that he gave his only son ili akuja kufurahisha. Alafu unaambia the only son, the begotten son aende home. Ati unataka kujifanya aje? Hey. Wacha saa tuende nyumbani hata sisi. Ikifikia hapo ni ngori, ni ngori, ni ngori my guys. Hey! My guys, na tuwachange kunyamba nyamba hivyo. Leo asubuhi nikienda job. Sasa kabla nirudi home. Asubuhi asubuhi tu nimechill hapa niko kwa mat. Alafu mimi nasikia ai, kwani kunanuka mbuzi huku? Kunanuka ng'ondu zikienda ruru. Akaa hivyo nasikia ai, hapana. Hiyo ni sewage ama ni nini? Kumbe ule msi alikuwa amekaa hapo mbele ni yeye alikuwa anaachilia makobora makobora. Zile la you know, unasemanga hata heri unyambe kitu inasikika tu, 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 tu. Lakini tukiwa tumekaa na wewe kwa matu vizuri alafu uanze zile za ai, hiyo, ai, it is not the right way to do it, my guys. Tuache hizo surely. Kwa mat, that is public transport. You know, kwa public transport kuna vitu hufai kufanya. Nisemanga wacha tuende town. Sasa tunakimbishwa hii side na Kasongo. Alafu wewe ufanye hivyo kwa mat. I didn't like that. Hiyo kitu imeniharibia siku mzima. Unaenda kila mahali umeboeka, umeboeka. Mimi hata naangalia mtu anataka kukaa mbele yangu na hapana. Wewe umekuja kushuta. Na nilisemanga musianze kushuta zile za sss. Hey, that's crazy. My guys. Mtafanya Watanzania watukujie sasa. And talking about Tanzania, Tanzania nilisema mtukome. Kuna huyu jamaa hapa fulani ameweza kuingilia wa TZ, amewaambia kila kitu ya kwao inakuanga tofauti. Ukisema explosion kwao wanasema explosion. Wakisema airport, airport, ya kwao ni airport, lakini ya kwenu it's airport. You know? Mkifanya elections kwa ile siku ya kufanya election itakuwa siku fulani. Baada ya muda. Sikia hapa kuna msee amewapasha. See you after this. Bye bye. Wakenya, kwani nyinyi wote mmejam na wa TZ? Hebu sikiza hii conversation. Hii imenijazz.
Pronounce it as alcohol. Most Ugandans pronounce it as alcohol. While Tanzanians pronounce it as alikoholi. Kakangu, njoo tukanywe alikoholi.
Use the word groundnuts.
The word groundnuts, Ugandans call it g-nuts or peanuts, while Kenyans call it groundnuts, while Tanzanians call it groundnut. Dadangu, njoo tukajienjoy na groundnut.
Use the word examine.
The word examine, most Kenyans pronounce it as examine,
Huyu jamaa ako na issue na wa TZ. Hii vita sijui jamani. Okay.
while Ugandans pronounce it as examine, while Tanzanians pronounce it as examine. Hilo jambo tutalienda tukaliexamine hapo kesho.
Okay. Use the word determine.
The word determine, most Kenyans pronounce it as determine, while Ugandans pronounce it as determine, and Tanzanians pronounce it as determine. Kuongea kwangu mimi na wewe litaditamaini na mambo mengi sana.
See you after this. Bye bye.